Hi guys, Eric Omondi here. Now, on the 15th of February, all roads lead to KICC for the Reggae with a Cause. We are raising money for the Kwale Deaf Center. So maze click the link on my bio. Tutakuwa na reggae artist from Jamaica, tutakuwa na Alborosie, tutakuwa na Don Campbell and of course other reggae artists and reggae DJs. Get your tickets from the link on my bio. This is for a good cause. Let's support our brothers and sisters. God bless you, God bless you. Kuja kwanza tujibambe, eh? Awuol and Shatta. Alafu pia tunakula mareggae hits tukisupport our brothers and sisters. God bless you, God bless you. See you at the KICC on the 15th of February.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number 1 trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Kenyan philanthropist na president of Comedy Africa Eric Omondi amewashangaza Wakenya baada ya kudokeza kwamba tarehe 15 mwezi wa pili pale KICC kutakuwa na reggae concert. Na mkikumbuka vyema kabisa hapo awali Eric Omondi aliweza kudokeza tarehe 14 siku ya Valentine kutakuwa na another show ambayo itakuwa ni ya Willy Paul. Na ukisikia Eric Omondi pia hapa anadokeza kutakuwa na reggae concert tarehe 15, huyu kaka na overwork day and night for the betterment of Kenyan livelihoods. Na aliweza kudokeza kwamba katika hii reggae concert patakuwa wasanii wakubwa kutoka Jamaica ambao ni Alborosie na Don Campbell. Na the main reason ya hii reggae concert ni ku raise money ambayo itatumiwa katika ujenzi na pia kwa matumizi ya pale Kwale Deaf Center. Na aliweza kushare hii video kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo aliweza kuicaption hivi kabla tuweze kuendelea. Visited Kwale Deaf Center today. We are holding a Reggae with a Cause concert on the 15th of February at KICC featuring Alborosie and Don Campbell. Na akapeana link pale ambapo watu wataweza click pale na kupata tickets pale, na akasema hivi: all proceed go to Kwale Deaf Center. Pesa yote ambayo itaweza kuchangishwa za ticket na any sponsorship zitatumika katika ujenzi na katika matumizi ya Kwale Deaf Center. Na hii video yake iliweza kupokelewa vyema kabisa kwa sababu Eric Omondi amekuwa akijitolea kwa udi na uvumba kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wako in need wanasaidika pale, na kuna wale wengine ambao waliweza kunotice pale kwenye video kwamba Eric Omondi amejitahidi sana na kuweza kuzungumza na hawa deaf people in signs, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba anyone can communicate this language with them, na ndiposa asikuwe na ugumu wa kucommunicate ama kuweza kuzungumza pale, na inakuwa bora kabisa kuweza kuwasiliana na hawa wenzetu. Na kuna huyo anaitwa Abdi Abdila alisema Kenyan Sign Language always brings people together with a beautiful smile. As the number one deaf, I will be happy to attend. I am tired of the payment process. Can you share the M-Pesa number or pay bill? Thank you for your tireless efforts. Na kuna huyo anaitwa Buba ama Steve ambaye aliweza kunotice kwamba Eric Omondi hapumziki. Alisema hivi, but Eric Omondi, wewe upumziki? Upumzika lini? Huyu anasema kwamba kwa sababu Eric Omondi amekuwa utampata akipiga shows, akipiga adverts, mara umepata ameenda kumsaidia yule ambaye ako needy. Na pia kuna huyo anaitwa Nora Kajala akasema great job, nisiwahi kuona kwa siasa utapotea kama kina Jalas, just do this job, we appreciate you. Judith Awithina akasema your deeds are outstanding, keep it up, more blessings shall follow you together as one.
On these two. Amina Shazna akasema, "I wish I could get you fresh flowers at the Wow Fresh Flowers. You doing a great job, Eric." And lastly, wacha tuangalie, anaitwa Michelle Daddy alisema, "I can't stop praying God to bless you abundantly, Eric Omondi." Ukiangalia nyingi za hizi comments ya so positive na wanashukuru kazi ambayo Eric Omondi anafanya, na kuna wale ambao wana notice kwamba Eric Omondi ni kana kwamba hapumziki kwa sababu is a working man ambaye anapiga kazi 24 hours kuhakikisha kwamba Wakenya wanapokea usaidizi wale ambao wako in need. Guys, what's your comment about his story, Eric Omondi kuweza kufundraise pesa na kuweza kusaidia deaf people ambao wamekuwa neglected for so long?